Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa, kwa kifupi tu na kifupi iwezekanavyo, ni kushukuru sana kwa utashi ulio nao, ukakumbuka kwamba kuna tausi waliletwa na baba wa taifa, wakatunzwa vizuri na Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akakabidhi kijiko kwa Mzee Mkapa, akawatunza vizuri. Mzee Mkapa akakabidhi kwa Mzee Kikwete ambaye naye akawatunza vizuri, hakuwala. Leo Mzee Kikwete ametufurahisha, amesema anakwenda na tausi wake Msoga, lakini Msoga kuna nguchiro kule. Sasa amemthibitishia Mheshimiwa Rais sasa, au nguchiro waliokuwepo kule na vicheche waliokuwepo kule sio shughuli yako, au ni achimi, hawali tausi wangu hata mmoja Msoga kule. Na pia ukamkumbuka Mama Maria Nyerere ambaye ndiye mama wao wa kwanza hao tausi, naye leo anaondoka nao kwa umri wa Mama Maria Nyerere. Na nikikumbuka leo Mzee Jakaya alivyokuambia kwamba mimi wale vicheche kule nitapambana nao. Mimi nafikiri shughuli ni ya kwetu, mimi na Madaraka kuhakikisha kwamba wale tausi hawaliwi kule. Vinginevyo kwa kweli mimi nishukuru sana kwa utashi uliokuwa nao wa kujenga Ikulu katika namna ya aina yake. Kwanza umetenga eneo kubwa sana, kama ambavyo Mheshimiwa Jakaya alipojenga Chuo Kikuu cha Dodoma. Naamini kwa miaka 300 ijayo hao viongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma hawatakuwa na malalamiko kuhusu eneo. Na hakika kwa miaka 500 ijayo marais watakao kuja shida yao itakuwa sio eneo, maana eneo lipo la kutosha. Sasa nilisema niseme kwa kifupi, naomba iwe hivyo nisiendelee sana. Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Eneo ni kubwa na umewakumbuka marais wako wenzako wote leo unapokuja kuweka jiwe la msingi katika eneo kubwa kiasi hiki, umewakumbuka wote. Mungu akubariki sana. Una utashi wa aina fulani mpaka na corona ikatukimbia. Asanteni sana, nisiendelee zaidi. Mungu ibariki Tanzania, Magufuli na marais wetu wote wastaafu. Asanteni sana.
Asante sana. Makongoro oye! Mwalimu Nyerere oye! Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya kutoa salamu. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa marais wenzangu wa zamani, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mie kwa taaluma ni mwalimu, na sie walimu tuna ila, tumezoea kusema, ukipata nafasi unasema sana.
Leo najizuia na ila hiyo. Nimealikwa hapa kukuamkieni viongozi wa aina zote tuliokutana hapa hii leo kwa sababu ya kushuhudia jiwe la msingi la kuwekwa au la jengo hilo lilokusudiwa. Kabla ya yote, ningependa niseme neno moja. Ningependa kujiunga na wenzangu kutoa pongezi maalum kwa mwenyeji wetu. Mwenyeji wetu kwanza, na bahati ni kijana kuliko mie, na kijana mara nyingi huwa ndio chanzo chema cha fikira na maendeleo. Na hakika sote tumefurahi kuona namna anavyoliendesha taifa letu kwa aina mpya mpya na nzuri nzuri. Ningependa na mie nitoe shukurani za hadharani kwa Rais Magufuli kwa yote anayoyatenda, na nimalizie kwa kumshukuru tena kwa ukarimu wake. Ni mtu karimu sana, mvumbuzi sana, anatumia kichwa chake kutafakari na kubuni sana, na kwa yote anayoyabuni yanakwenda vyema. Nataka nimshukuru kwa kunialika kushuhudia kazi nzuri hii tuliyojia hii leo. Na hiyo sio kwa maana yake ameyasahau yote ya nyuma, hapana, yote nayathamini, pamoja na hili liliotukusanya hapa hii leo. Na kuchukua nafasi ya mwisho kuamkia wazee wenzangu ambao hatukutani mara kwa mara. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili. Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.